Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni kweli
Yet it's very true.
haya magonjwa sio kamili kabisa aliyomleta Yesu hapa.
All these sicknesses are not completely what brought Jesus here.
Maana kumbe magonjwa sio yanayoangamiza watu,
So sicknesses are not what make you perish as a human being, but sin is what make people perish.
dhambi ndio inaangamiza watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si magonjwa yanayoangamiza watu, dhambi ndio inaangamiza watu.
Not sicknesses making people perish. It is sin that make people perish.
Niliwaona saa ngapi, walikuwa wamekaa saa ngapi na mahali gani, wakimwambia huyu mke wangu usiende huko kwa mmeo,
What time did I see them? What time were they seated? And where exactly? Telling my wife here, don't go to your husband's place, but come back home.
rudi huku nyumbani. Ah, kaeni naye nyinyi huko, mimi sitakuja huko.
Now I said, you stay with her. I won't come back again.
Saa hiyo nikajamaa kembamba,
That time I was so lean and emaciated.
usione saa hii vile anakaa hapa,
Don't see me right now here.
hiyo ni amani ya hapa hapa.
That is a piece I found right here.
Lakini ungeniona wakati huu natamka maneno haya,
But would you have seen me that time uttering what I'm saying right now?
hata ni kama nikajitu kanaweza kushikwa na katupa huko mbali kabisa,
This is something very small that could be lifted and casted very far.
lakini na maneno makubwa,
But I heard very scaring words.
maneno ya jehanamu
Meant to hell.
ndio alikuwa amekaa kwa kifua changu hapa.
That's what was abiding in my chest here.
Niliwaona saa ngapi wanatamka haya.
What time did I see them? Uttering whatever I'm thinking here.
Kwa hivyo hapa nimemchanganya mama na baba,
So I've brought together my father and my mother here.
kwamba mimi nilisema aje huku kwao, atoke hapo kwao, aje huku kazini, alafu turudi sote,
That I said to come to a place and leave their place and come to my place of work. Then we come back together.
nije niregeshe hii pesa.
Then I come and pay back the money.
Nyinyi mmemzuia, mmemwambia asiende huko, arudi huko nyumbani.
You are hindering her. You've told her not to go to that place and come back to her home.
Sasa mlinioza au mlinijaribu?
Now, did you solemnize me or tempt me?
Mlinioza au mlinijaribu?
Did you solemnize me or tempt me?
Akaeni naye huyo nyinyi huko, mimi sitakuja huko.
Now you stay with my wife there. I won't come.
Maana kule kwetu haki ya mtoto,
Because at home, the right of a child,
mke wa kwanza yule mpaka aozwe na wazazi.
the first wife has to be solemnized by the parents.
Kama unataka wawili utaongeza mwenyewe,
If you want two, you'll add at your own time.
kama unataka watatu utaongeza mwenyewe,
Even if you want three, at your own time.
kama unataka wanne utaongeza mwenyewe.
If you want four, at your own time.
Lakini mtoto wa kwanza
But the first child,
mahari ya kuoa mke yule wa kwanza, hata shamba inaweza kuuzwa.
the dowry, to marry the very first wife, even a piece of land can't be sold.
Lakini uozo toka nyumbani, hilo ni fungu lako.
But your solemnness officially, from home, that is your portion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni fungu lako.
That is your own portion.
Sasa ukitaka kuongeza wanawake hata 10, hiyo ni juu yako.
Now, if you want to add more women, even 10 of them, that is upon you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni juu yako hiyo.
That is upon you.
Lakini mke wa kwanza yule unaanza kuoa yule, mpaka mali itoke kwa wazazi,
But the very first wife, the first one for you to marry, it's until the dowry comes from the parents.
uozwe, fungu lako.
You are solemness officially. That is your portion.
Ndio nikasema mlinioza au mlinijaribu?
Then I questioned them, did you tempt me or solemnize me to marry?
Maana hii mali ni ya msichana hii, mdogo wangu aliolewa, ndio nikaoa na hiyo.
Because this is my sister's dowry. She was married. Then I married with that dowry.
Na ukiona kuna wasichana unaweza kuwa uko kazini na ukachelewa kuoa,
And when you see their girls, you might be at work, then you get late to marry because you're waiting for your portion.
maana unangoja fungu lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unangoja fungu lako.
You're waiting for your portion.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa maneno kama haya,
Now, such a matters here.
hao wazazi walikuwa wanashangaa.
My parents were surprised with me.
Baba baada ya kusoma ile barua
My father, after reading the letter,
alisema mtoto huyu hata sijui kama ana nini.
he said, I don't know what is happening to this boy here.
Hilo tu.
That is what he said.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilisomwa ile barua, yeye baba akasema mtoto huyu sijui kama ana nini.
The letter was read. My father said, this boy here, I don't know what is happening around him.
Hakuongeza neno lingine.
He never said anything extra than that.
Mama hakuongea kitu.
My mother never uttered anything.
Walinyamaza wakabaki kudangana tu namna hiyo.
They were all quiet and meditating.
Kisha wakamuita huyo dada kumuuliza kama ni kweli tulikuzuia.
Again, they called my wife here, asking her truly, did we stop you from going to your husband?
Akasema hapana.
She said no.
Hebu soma hiyo barua isikiwe.
Read the letter again, we hear it again.
Ikasoma akasikia hata yeye maneno niliyoyaandika hapo kwenye hiyo barua.
The letter was read, then she heard it. Whatever I wrote in the paper.
Hayo mema yaje kwangu kwa kupitia wapi?
Now, how will the good things be directed unto me? From which end?
Yanashika barabara gani?
Which way will they take unto me?
Yanapita na njia ipi
Which footpath will they come through and get to where I am?
mpaka yafike kule niliko? Mimi niko upande wa shetani.
I'm on the devil's side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upande wa mashaka.
On the side of afflictions.
Ndo baada ya kuja kuokoka nikashangaa kwa mafundisho yaliyoko hapa.
Then after coming to salvation, I was really surprised by the teachings I found right here.
Nikashangaa kumbe yanayoangamiza watu si magonjwa, yanayoangamiza watu ni dhambi.
I was really surprised. So, what make people perish is not sicknesses. What make people perish is sin.